Kisheria.
Yaani hapa sasa hivi nikavua yaani hapa nikavua zangu nguo nikakatiza nikasepa.
Si kosa kisheria, lakini kimaadili ni kosa.
Eh? Sio kwamba nitakuwa nimezalilisha utu wangu.
Au ni wa kwako, hujadhalilisha yani.
Wa mtu umedhalilisha kwako.
Labda tufanye hivi, inakoishia haki yako ndiko inakuanzia haki ya mwingine.
Eh. Ya mwingine.
Ndio maana tunasema kwamba unapotaka kuenjoy haki yako hakikisha huvunji ya mwingine.
Mm.
Sasa mimi nimeamua kutembea nikiwa uchi, mimi nimeamua kisheria sio kosa, yani hatuna jinai, hatuna madai, lakini atakaye kukamata atakukamata kwa mila na desturi za kwetu, sawa, kwamba kikwetu hii sio.
Kwa hiyo sio kosa kisheria. Mm. Kuna ile kwamba nakumbuka zamani baadhi ya kuna wale watu ambao wanakuwa wanachanganyikiwa, anapoteza ufahamu na unakuta anavua nguo. Niliwahi kuona kwamba mdada amevua nguo karibia na soko, lakini kilichotokea ni kwamba wamama wakaanza kulalamika, unatuvunjia heshima, unatuvunjia utu wetu, kwa sababu ya kufananisha kwamba huyu ni mwanamke, kwa hiyo kama ni mwanamke ni mimi, huyu ni mwanaume, kwa hiyo kama ni mwanaume ni mimi, kwamba kisheria kwamba sio kwamba anakosea kwa sababu tayari kuna mfanano wa.
Sawa. Anatudha. Tuna usemi kwenye sheria tunasema kwamba kama kitu hakijazuiwa na sheria na kwa mazingira mengine ni kosa, unaruhusiwa kukosea mara nyingi uwezavyo.
Mm.
Sio, nimeeleweka? Kwa hiyo as long as sheria zetu zimenyamaza juu ya mtu anaweza kuvua nguo akatembea akiwa na utupu, sawa, basi unaweza ukatembea vyovyote unavyofanyaje unavyoweza.
Mm. Mm.
Lakini kama mtu akiamua kukuchukulia hatua, hata kuchukulia hatua kwamba sheria imekataza, atakuchukulia hatua kwa sababu umevunja miiko ya Kitanzania, kwamba Watanzania hatufanyi hivi.
Mm. Lakini Joel, kuna sheria ya udhalilishaji.
Lakini aha,
Huyu ni mimi na watoto nimechukua jukumu la kuvua nguo kutembea.
ndio
Watoto wangu hawawezi kudemand kwamba umetudhalilisha sisi watoto wako kwa kutembea mtupu,
umewadhalilisha kwa lipi? Yaani sijui naeleweka swali langu, wao umewagusa vipi?
kwa sababu mimi nimewagusa, kwa sababu mimi ni baba yao au huyu ni mama yao.
Hapana, kwa sababu nilichokionyesha ni cha kwangu, si cha kwenu. Sawa, nilichoonyesha ni cha kwangu, si cha kwenu.
Hii sheria shikamoo.
Kwa hiyo kama wakisema, watasema umetuvunjia moral values, umevunja ile miiko ya desturi za kwetu kama Watanzania.
Mm. Mm.
Na hata kama mahakama ikiamua, itaamua kwamba je, reasonable person angeweza kufanya alichofanya huyu? Ndio, ni haki yako, sawa, lakini je, mtu mwingine timamu angeweza kufanya hivi? Kwa hiyo kama utapewa adhabu ni kupitia hilo, lakini kwamba kosa la moja kwa moja kwamba kutembea utupu, hatuna sheria namna hiyo.
Kwa hiyo sio ruksa mtu kumdhalilisha mtu kwa kuvaa nguo fupi kupita kiasi.
Hamdhalilishi mtu, anajidhalilisha mwenyewe. Na ukiuliza amejidhalilisha wapi, kwa sababu tufanye hivi, mtu ambaye anaweza kudhalilika ni mtu mwenye hadhi. Asiye na hadhi hadhaliliki. Sijui naeleweka?
Hapana.
Mfano, nitolee mfano, mimi sifanyi biashara yoyote, sina jina katika jamii.
Mm.
Sawa, sifanyi biashara yoyote, sina jina katika jamii. Na ukanikuta tu sehemu ukaniambia labda ukaniambia vipi kwamba jana umeshikwa ugoni sehemu fulani.
Mm.
Sawa? Hilo neno likitajwa kwa mfanyabiashara mkubwa au kwa kiongozi wa imani linakuwa ni udhalilishaji.
Yeah. Mm.
Lakini kwa mimi nisiyokuwa na chochote, huja nidhalilisha kwa sababu na sehemu nitafeel hizo pain. Si najaribu kueleka?
Yeah.
Kwa hiyo hata ukienda mahakamani, miongoni mwa vitu utakavyotakiwa kudhibitisha ni kwamba huo udhalilishaji amekudhalilisha kwa lipi?
Mm.
Ni kitu gani hasa kimekuwa injured specifically? Sema nilikuwa na biashara, labda kwa siku nilikuwa nauza 50,000. Kwa sababu ya maneno yale ya kashfa nimedhalilika, saizi nauza 20,000. Kwa hiyo kuna tofauti ya 30,000, ni hasara nimepata. Lakini huyu mwingine hapana. Ila anaweza akakamatwa kwa yule aliyeongea kwa kutumia lugha ya matusi ambayo ni kosa.
Mm. Mm.
Lakini kwa maana udhalilishaji Hapana.
Kwa hiyo huyu mdada anayepita amevaa nguo fupi, baadhi ya watu wakaanza kumtukana kwa uvaaji wake, kwamba anaweza kuwashtaki wale na wakaingia hatiani kuliko ambaye amepita akiwa mtupu.
Tunazuiwa kujichukulia sheria mkononi, na sheria zetu of course ni katiba.
Sheria mkononi. Mm.
Ni katiba ibara ya 13 kifungu ibara ndogo ya 6 inamdhania mtu kwamba hana hatia mpaka pale mahakama itakapofanyeje, itakapothibitisha kwamba ana hatia.
Mm.
Kwa hiyo ninyi kumwangalia vile alivyo na mka judge, mkamrushia maneno, ninyi mnakuwa mmefanya kosa huenda kuliko yeye mwenyewe. Yeye anaweza akawa na exception, labda kuna ugonjwa anaumwa ambao haumtaki yeye avae nguo ndefu, ninyi hamjui, lakini kisa tu mmeona amevaa nguo fupi, basi mnasema kwamba amefanyaje, anadhalilisha, na mnaanza kumtukana.
Mm.
Ni heri kama mnaona anavunja miiko ya kwenu, taratibu na mila za kwenu, pelekeni malalamiko yenu polisi, na polisi wao watalichukua.
Mm. Joel, kwa mfano, ni mwanamke tu assume ni Flora, ameamua kuvua nguo akatembea.
Ndio.
Hauoni kwamba anatuletea sisi madhara?
Sasa miongoni mwa makosa ambayo hutoweza kujitetea kabisa ni kusema kwamba alinitega. Hatuna utetezi wa namna hiyo.
Ameniumiza, ametingisha hisia zangu kwa sababu amenitoa kwenye ile hali niliyokuwepo akanipeleka katika hali ya matamanio, kwa sababu matamanio, naamini ya kwamba mwanasaikolojia anaweza kusema kwamba matamanio ni kile kitendo ambacho kwamba nilikuwa katika hali hii, nimebadilika, nimekuwa katika hali hii, kwamba amesababisha viungo vyangu vya mwili vingine vimechange, jasho limenitoka kwa kumtazama kwa ajili ya matamanio.
Sawa.
Hauoni kwamba ni kosa atakuwa amenifanyia?
Sheria bado haijatuambia hivyo, lakini kwa desturi za kwetu, kwa mila za kwetu kama Watanzania, hatutakiwi kuyafanya hayo.
Mm.
Hata wanaosema tusivae nguo fupi, kuna aina fulani ya nywele tusinyoe, kuna aina fulani ya misuko tusisuke, ni kulinda miiko ya Kitanzania, kwamba mwisho wa siku wa Tanzania tufahamike kwamba sisi tuko hivi, lakini si kosa na si jinai.
Mm. Lakini si kosa kisheria. Mm.
Kwa yeye yote atakayekulalamikia, anakulalamikia kwa mjibu wa mila na desturi za kwetu.
Na kuna adhabu anaweza kapata kwa sababu ya mila na desturi.
Kwa sababu ya mila na desturi ndio, kwa sababu kuna sehemu tunasema tuna sheria lakini tuna mila. Tuna law, tuna morals. Ikitokea law na morals zimegongana, sheria inasimama.
Mm.
Lakini ikitokea sheria imenyamaza, basi kuna wakati mila inafanyeje? Inasimama. Na ndo maana tuna sheria za kimila, customary laws.
Mm.
Zile ambazo ni nzuri nzuri zilichukuliwa zikawekwa kwenye kitabu kimoja na zinakuwa kama nini?
Mm.
Kama ilivyo sheria nyingine. Na zile zilizo mbaya tukazikataa kwa kuzitungia sheria ya bungeni ambayo tunaita act.
Mm-hmm. Mm.
Hizi ambazo tunasema sura namba ngapi, sura namba ngapi, ndio hizo zinazuia mtu asimwingilie mwenzie pasina ridhaa.
Mm-hmm. Mm.
Lengo ni nini? Kwamba zamani ilikuwa ni kawaida kukamata, unaenda naye sehemu na anakuwa mkeo.
Kukamata tu. Sema watu wengi wanatamani ile ingerudi.
Sawa. Unaona sasa. Kwa hiyo ikitokea sheria iliyotungwa na bunge imekinzana na sheria za kimila, basi sheria iliyotungwa na bunge inasimama. Ikitokea ile iliyotungwa na bunge imekinzana na katiba, basi katiba inafanyeje? Inasimama, kwa sababu katiba inatungwa na wananchi na si bunge, wakati hizi sheria nyingine zinatungwa na bunge, na zile za kimila ni utaratibu wa kwetu ambao tumeufanya kwa muda mrefu, na serikali iliona kwamba inafaa tukawa na utaratibu wa hivi.
Mm.